Nashukuru sana. Kwanza niliamua kuja kufanya ziara TBS. Mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri wangu hapa Exaud Kigahe tuliona kwamba tunazo taasisi 15, ingawa moja bado haiko vizuri sana, ambazo tunazisimamia ziko chini ya wizara yetu. Tulisema ni lazima tupite taasisi zote ili kwenda kujifunza kwanza kitu gani wanafanya, lakini ya pili kuna mikakati gani ambayo wanayo ya kutekeleza majukumu yao, lakini pia kufahamu mafanikio ambayo wameyapata na ikiwezekana changamoto, lakini zaidi maeneo mapya ambayo tunafikiri kwamba wanatakiwa wajiingize kwenye kutoa huduma kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na serikali, lakini pia ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli siku ile anazindua Bunge kwamba tunataka tujenge nchi ya namna gani kiuchumi, lakini pia maelekezo yangu mwenyewe. Sababu siku chache baada ya kuapishwa nilikutana na wakuu wa taasisi pamoja na viongozi wa wizara, tukapeana maelekezo. Kwa hiyo nilikuja kujionea mwenyewe hapa. Sasa kwanza nashukuru kwamba TBS imeanza kubadilika. TBS ambayo tulikuwa tunaifahamu zamani ilikuwa TBS ya watu, imebadilika sana. Kwa hiyo imetupa imani kubwa sisi kama viongozi wa wizara. Lakini pia tulitamani tuone TBS ambayo ni kimbilio la wajasiriamali, TBS ambayo inawafuata wajasiriamali, TBS ambayo inakuwa na muda mfupi wa kufanya usajili wa viwango. Tangu kiwango kimeanzishwa mpaka usajili kukamilika ili watu waanze kuzalisha, unatumia muda mfupi. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi kwa sababu sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara na TBS ikiwa ni sehemu muhimu sana ya wizara, ni wafanikishaji wa biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunataka ile kichwani mwetu swala la kufanikisha biashara liwe zaidi ili tupate biashara kuwa nyingi zaidi, tupate walipa kodi wengi zaidi, tupate ajira nyingi zaidi, lakini tupate uzalishaji wa bidhaa ambazo mara nyingine au mara nyingi tunaagiza kutoka nje na kupoteza fedha za kigeni. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo TBS inaweza kuwa ni sehemu muhimu sana kwenye kufanikisha biashara. Lakini sio tu biashara, viwanda. TBS ni sehemu muhimu sana ya viwanda vyetu kukua. Kwanza kuwepo kwa viwanda, lakini pia ukuaji wa viwanda hivyo. Kwa hiyo tumefurahi kuona jinsi ambavyo wamejipanga vizuri, na sisi tumewapa maelekezo kwenye baadhi ya maeneo kuendelea kuboresha, hususan ya wao kutoka nje kwenda kuwafuata wenye viwanda, lakini pamoja na wajasiriamali pia. Tumekubaliana kwamba watatengeneza mpango ambao utapelekea usajili wa viwango kufika miezi 3. Kwa sababu tumeambiwa kwamba kiwango cha chini sana, muda wa chini kabisa wa kupata usajili wa kiwango ni miezi 6. Kwa sababu inaenda mpaka kutangaza kwenye gazeti ya serikali na nini, kupata maoni ya wadau, kupata pia uidhinishaji wa upande wa sheria. Lakini tumesema kwamba maeneo yale ambayo yanagusa TBS na hata kwa ambayo yanagusa wizara zingine, sisi tutahangaika nazo tuhakikishe kwamba tunashusha muda wa usajili kutoka miezi 6 kiwango cha chini mpaka miezi 3. Na pia watatuonyesha ile kiwango cha juu labda mwaka mmoja na kitu ushuke mpaka labda miezi 9 ili usajili ukamilike na kutokana na aina ya bidhaa. Kwa hiyo tumejifunza. Lakini pia Nimewaambia TBS tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa na joint inspection practices. Tuwe na utaratibu wa kukagua bidhaa kwa pamoja kwenye bandari, lakini pia kwenye pointi zote za mipaka. Kuna tendency ya watumishi wa serikali ambao wako kwenye border posts, kwenye ile mipaka pamoja na bandari, kutokutaka kufanya ukaguzi kwa pamoja. Wengi kila mtu anataka afanye peke yake ili apate nafasi hiyo kuongea na mwenye mzigo, ikiwezekana avute pesa pale kama rushwa. Kwa hiyo tumeambia hapana, tumeambia mkurugenzi mkuu wa TBS ataenda kuisimamia hii inspection ifanywe na taasisi yote ambayo itaonekana kwamba wao ndio hawataki, basi sisi tupate taarifa ili mimi niongee na waziri mwenzangu ambaye na ile taasisi iko chini yake. Tunataka tupunguze muda wa mzigo kuondolewa bandarini, lakini pia na kuondoa rushwa kwenye ukaguzi wa mzigo. Lakini pia tumekubaliana kwamba TBS tubaki alama ya kuweza kufanikisha biashara za kimataifa kwa kufanikisha usajili wa haraka, lakini pia tulitaka wajasiriamali wetu kwenye kanda mbalimbali waweze kuhudumiwa kwa kufikiwa, kwa sababu tunataka uchumi wa viwanda, na viwanda haviwezi vikaota ghafla vikubwa kama uyoga. Ni lazima viwanda vidogo vidogo vikue. Kwa hiyo turuhusu wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo wakue kwa wao kufanya shughuli zao kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo pia tumewaambia wao TBS, SIDO na NEMC waweze kutoa miongozo wa namna gani mfanyabiashara mdogo mjasiriamali anaweza kuanza kuchakata bidhaa pale ambapo anaweza, kama ikiwa ni majumbani, kama ikiwa ni kwenye sehemu ambazo sio rasmi, lakini kwa utaratibu ambao umeongozwa na TBS, NEMC na SIDO. Wakizingatia hayo, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kupata bidhaa ambazo hazijachafuliwa, hazina magonjwa, na ikawa ni rahisi kwa TBS kuwapa ile alama yao ya ubora na wao wakauza kwa urahisi. Lakini pia tumewasisitiza kuhusu uadilifu. Unaweza ukawa mtaalamu, unaweza ukawa uko sharp kwenye kazi, lakini kama ni mla rushwa, mpokea rushwa na kutoa matokeo ya hovyo kwenye maabara, wewe hufai. Hufai kabisa. Kwa hiyo tumeongea na viongozi TBS na watumishi wao na kuhakikisha kwamba wanazingatia maadili ya utumishi wa umma. Mtumishi wa umma hatakiwi kuchukua rushwa, na matokeo ya maabara yanaaminika. Na bahati nzuri kwamba katika maabara 9 ambazo ziko hapa za aina tofauti tofauti, 7 tayari zimekuwa zimeidhinishwa, zimekuwa accredited na vyombo vya kimataifa hususan vya SADC. Kwa hiyo matokeo yake yanakubalika dunia nzima kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukitoa matokeo ya hovyo kwa sababu umepata rushwa, maanake unapotosha dunia nzima. Na baada ya kufanya sasa hata TBS na Tanzania kwa ujumla tukashushwa kwenye kiwango cha kuaminiwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kiwango kikubwa sana cha uadilifu kwa watumishi wetu.
TBS ni shirika ambalo linasimamia viwango kwa maana ya bidhaa za ndani ambazo zinazalishwa ndani ya nchi hii, lakini pia bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Lakini pia katika Wizara ya Viwanda na Biashara tuna taasisi ambayo pia inaangalia ushindani kwa maana ya FCC, Fair Competition. Kwa hiyo viwango vinavyozingatiwa ni pamoja na bidhaa zinazotoka nje, kwamba ziwe shindani kwa kuzingatia ubora na si tu kwa sababu zimetoka nje. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba pamoja na kuangalia kuhakikisha Wazalishaji wa ndani wanazingatia na kufikia viwango vinavyokubalika, lakini pia tudhibiti bidhaa zinazotoka nje ambazo ni substandard, ziko viwango vya chini, kwamba Tanzania sio dampo, sio sehemu ya kuleta bidhaa ambazo hazina ubora unaotakiwa kwa sababu tu ya soko lililopo kubwa, kwa maana ya kwamba hatuna viwanda au bidhaa nyingi zinazozalishwa Tanzania. Kwa hilo tunaliangalia kwa namna pekee, na tumesema katika mipaka yao yote ambako kuna maafisa wetu wa TBS wahakikishe wanakagua bidhaa zinazotoka nje kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo, ili Tanzania isiwe soko la bidhaa hafifu na ambazo ni hatarishi kwanza kwa maisha yetu kama wananchi, lakini pia hatarishi kwa ukuaji wa uchumi, kwa maana viwanda vyetu ambavyo vinazalisha bidhaa zinazofanana na hizo zinazotoka nje. Kwa hiyo hilo tunalizingatia, lakini pia tutaendelea kusimamia viwango vipya zaidi ambavyo tunadhani baada ya wafanyabiashara wetu au viwanda vyetu hasa wajasiriamali wanaotaka kukua, tuweze kuwasaidia sasa kufikia kwenye viwango ambavyo vitaweza sasa kuwa shindani, ili bidhaa zetu ziweze kuuzwa nje ya nje, kwa maana ya soko la kimataifa, badala ya kuangalia tu soko la ndani.
Leo nimepata bahati ya kutembelewa na waziri wangu wa viwanda pamoja na naibu waziri pamoja na wafanyakazi wengine wa Wizara ya Viwanda na Biashara kutembelea hapa katika taasisi yetu ya TBS. Waziri amezungumza mengi, lakini mengi kati ya hayo ni kwanza kutukumbusha. Mengi ni makumbusho na machache ni maagizo. Nikienda kwenye makumbusho, ametukumbusha kwamba tuendelee kuwa waadilifu, hasa katika wafanyakazi ambao wako maeneo ya mipakani na zile pointi ambako kuna mizigo inaingia na kufanya ukaguzi, kwamba ametukumbusha kwamba ukaguzi ufanywe jointly, yani kwa pamoja, taasisi zote zinazofanya uchaguzi basi tuhakikishe tunafanya uchaguzi kwa pamoja. Hilo tunalizingatia. Lakini pia ametoa agizo kwa mfano kwenye kutengeneza viwango. Kwa kawaida katika utengenezaji wa viwango, kiwango kinaweza chukua minimum chini kabisa miezi 6, mwaka moja au zaidi. Lakini ametupa agizo kwamba tuweze kutengeneza mapendekezo ambayo yatafanya kwamba kiwango kiweze kupatikana ndani ya miezi 3. Jingine ni masuala ya wajasiriamali. Ametuhimiza kwamba tuweze kuwasaidia kuwafata wajasiriamali badala ya kukaa kungoja wajasiriamali watufate, tuwafate kule waliko, ili kwamba ameona kwamba kuna bidhaa nyingi ziko mtaani za wajasiriamali lakini hazina alama ya ubora. Kwa hiyo ametuasa na kutupa ari kwamba tutoke tuende tuwafate wajasiriamali, tuweze kuwashawishi na kuwaelimisha hasa ili waweze kuja kwetu tuweze kuwapa alama ya ubora. Lakini pia katika hiyo wajasiriamali ameongezea kwamba wajasiriamali wengi inaonekana kwamba hawana elimu, basi tutoke kwenda kuwapa elimu. Jengine ni kuhusu upande wa integrity, tayari nishazungumzia, na kwenye biashara kwa ujumla. Ametukumbusha kwamba sasa hivi mambo yote ni biashara. Kwa hiyo TBS katika utendaji wetu wa kazi tuweke na element ya biashara, kwa maana kwamba tuweze kufanya kazi tukimzingatia mfanyabiashara. Kwa hiyo ina maana kwamba majibu, kama kuna masuala ya majibu yatoke mapema, test results zitoke mapema, vyeti vya ubora vitoke mapema, kuhakikisha kwamba mfanyabiashara hapotezi muda hapa. Asanteni.